Kuanzia Jumatatu, nikiwa na maana ya juzi, tumefanikiwa kuanza upasuaji kwa kina mama na watoto wa kike ambao wamepata majanga mbalimbali na wakapata kuharibika sehemu ya viungo vyao. Lakini pia kwa kina mama ambao labda wamepata matatizo mengine kama vile kukatwa ziwa kwa sababu ya saratani ya ziwa. Kwa hiyo tunajaribu kuwarudishia ziwa lao, au wale ambao unakuta kwamba wana matiti makubwa ambayo yanawaletea matatizo kiafya. Nikisema kiafya ni sehemu kubwa kwamba unakuta wanapata matatizo katika kifua, mgongo, lakini pia unakuta mtu kwa sababu ya matiti makubwa anashindwa ile kujiamini na nini, anakuwa anajiona ni tofauti na mwingine. Kwa hiyo tunayapunguza matiti hayo ili aweze kuendelea na maisha mengine kama kawaida. Hii kazi tunaifanya kwa kama wiki sasa. Tutaifanya kwa wiki na tunaifanya kwa ushirikiano kutoka kwa madaktari bingwa kutoka Marekani, Canada pamoja na nchi nyingine za Ulaya katika chini ya kivuli kinachoitwa Reconstructing Women International. Tumeanza hii kazi tangu mwaka 2016 na tulianza kidogo kidogo tukianzia hapa Dar es Salaam taratibu, na baadaye tukaona kwamba inatoa msaada mkubwa kwa kina mama, lakini pia kivutio kikawa kikubwa kwa kina mama na hawa watoto ambao tunataka tuwasaidie. Na sasa hivi nataka niwaambie kwamba tunajumulisha nchi nzima na mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Kwa sasa hivi tumeshatibu takriban kina mama na watoto wa kike ambao wamepata matatizo haya karibu 220. Kwa hiyo unaweza ukaona tangu mwaka huo ni namna gani tumeweza kusaidia. Lakini nachotaka kusema ni kwamba kikubwa sana ni kwamba tunafanya hii bila gharama yoyote. Kwa hiyo wagonjwa hawa au akina mama hawa na watoto wa kike wenye matatizo tunawatafuta, na tunashukuru kwamba msaada mkubwa sana umetoka kwenu waandishi wa habari kwa kujaribu kutusaidia kueneza hizi habari, na mwitikio unakuwa mkubwa. Kwa hiyo wanatoka nchi nzima, na mpaka sasa hivi namba ndio imefikia hiyo. Na wengi huwa wanapenda kuuliza ni kwa nini kina mama na watoto wa kike, kwa sababu hawa ndio msingi mkubwa katika jamii. Wote tunafahamu kwamba kina mama ndio msingi mkubwa katika jamii, na popote pale panapotokea tatizo lolote lile, wanaoanza kudhurika na kuteseka kwanza ni kina mama. Hilo actually halina mjadala. Ukiangalia wengi wanapopata matatizo haya huwa wanakuwa wanajificha majumbani, hawatoki nje, na pia wanaendelea kunyanyapaliwa katika jumuiya. Kwa hiyo mateso na manyanyaso yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo kupitia katika hili tunakuwa tunatoa msaada na matibabu kwa kitengo hicho katika jumuiya. Lakini pia kupitia matibabu haya ni kwamba tunabadilishana utaalamu. Kwa hiyo madaktari hawa kutoka Marekani, Canada na sehemu nyingine ya Ulaya wanapofika hapa tunapata ujuzi kutoka kwao, na wenyewe kuna vingine wanavipata kutoka kwetu. Lakini pia wanakuja na vifaa na materials ambayo wanatuachia, na pia haya ambayo ni vifaa vyenye gharama sana bado vinatolewa bure katika kuwatibu wakina mama na watoto wa kike wa nchi yetu Tanzania. Kwa hiyo narudia tena kusema kwamba tunashukuru sana. Na kingine, ndugu waandishi wa habari, mfahamu ni kwamba kupitia program hii ni kwamba wale wanafunzi madaktari ambao wanatafuta udaktari bingwa na wenyewe wanapata fursa ya kujifunza namna gani operation kubwa hizi zinaweza kufanyika. Kwa mfano tunapata wagonjwa ambao ameungua au amepata ajali, kiungo chake cha mwili hakifanyi kazi, mkono umekakamaa, umejikunja, uso umeharibiwa kabisa, haufai, sura sio nzuri, mdomo, mwili, miguu na vitu vingine.
Ni operation ambazo zinachukua muda mrefu, na kama mnavyofahamu operation ya kumtengeneza mtu walau arudi katika hali ya kawaida ni gharama sana, na hata kwa dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo basi wanafunzi hawa ambao tuko nao na wenyewe wanakuwa wanapata faida ya kuweza kuona kwamba ni namna gani matibabu haya yanatolewa. Lakini sio hicho tu, tunapata pia nafasi ya kuwatembelea, wanatualika, tunakwenda kuwatembelea, tunaona namna gani wanafanya matibabu haya na wenyewe wanavyotoa huduma wanapokuwa huko kwao, na sisi tunakichukua kile ambacho tumekiona tunakiona huko Ulaya na huko Marekani, tunakileta na kuja kuwahudumia watu wetu hapa Tanzania. Zoezi hili tuliumba kidogo wakati wa COVID au Uviko 19, lakini sasa hivi tumerudi na tuna mpango sasa wa kurudi tena kama mwanzo, kwamba kujaribu kufanya mara mbili kwa mwaka, na vyote hivi ni kwa ajili ya faida ya jumuiya ya Watanzania.
Ni ushirikiano ambao umeanza karibu miaka 6 iliyopita kati ya Aga Khan Hospital, Reconstructive Women International and Muhimbili National Hospital. Na kikubwa ni kuhudumia wagonjwa ambao wamepata maradhi mbalimbali, vilema au wamepata vilema vya kuzaliwa au ajali mbalimbali na majanga mengine ambayo yanaweza kutokea akafanya mtu akapoteza viungo vyake vikashindwa kufanya kazi sawa sawa au na muonekano vile vile. Na baadhi ya wengine ambao wanaweza kawa na baadhi ya uvimbe ambazo zikawa saratani au uvimbe aina yote ambayo inahitaji upasuaji na vile vile inahitaji kutengeneza hiyo sehemu iweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo sisi tunakuja kwa kushirikiana na vile vile tunakuja kujifunza kwa wenzetu ambao wametoka nje, na tunajua kwamba wenzetu wamesha katika sekta mbalimbali wameshaendelea kidogo. Kwa hiyo na sisi tunakuja kupata huo ujuzi na vile vile tunabadilishana mawazo na kuona kingine ambacho sisi tunajua labda kufanya zaidi na wao ambacho wanajua kufanya zaidi, tunashirikiana na tunajifunza. Mimi nimeongozana na wenzangu kutoka Muhimbili. Tumekuja na madaktari ambao ni wapasuaji, lakini wameanza kusoma hii taaluma ya plastic and reconstructive surgery. Wako watatu, wameanza mwaka huu kwenye chuo cha Muhimbili, na hii kozi imeanza 2019 na mimi nikiwa mmoja wapo ambaye nilianza kusoma 2019 na nilimaliza 2021. Kwa hiyo wenzangu sana wamepokea watatu ambao ni madaktari bingwa wa upasuaji, wanasoma ubobezi sasa zaidi kwenye taaluma hii ambayo tunaiongelea, na madaktari wengine ambao ni wapasuaji wanasomea udaktari bingwa wa upasuaji. Kwa nao wamekuja ili kuweza kujifunza na kuona wenzetu wanafanya nini, na mwisho wa siku wanaofaidika ni wagonjwa, na kama Dr. Aidan alivyoelezea kwamba wagonjwa wanapata matibabu bila gharama yoyote.
The patients are not paying anything. In fact, those patients who are being traveled from upcountry and coming here, we are also giving them their transport and also stay while in Dar es Salaam during the surgery. That is also being provided by us. So these surgeries are completely free of cost to the patient. So that amount is like, if we were have to offer these surgeries with the cost, then this is the amount which will be coming. But this amount is being, the hospital is for providing this and bearing the cost of this.
This has been just a wonderful collaboration between our Reconstructing Women International Group and the Aga Khan Hospital and Muhimbili Hospital, with the goal of improving lives for women and children in Tanzania. And it's been a fruitful collaboration that's gone on for many years now. So 6 years of working together, and every year getting better and better. We're seeing women being able to receive life-changing surgery. This particular time, we're focusing on cancer reconstruction. So right now, we're performing a breast reconstruction for a woman who is a young woman who has lost her breast to cancer. We're also looking after a lot of children that have contractures where their arms are not able to move or extend.
We've had a wonderful outreach to Zanzibar and having patients coming from Zanzibar and outside. A real focus has been on teaching and training. And so in addition to providing care for these patients, I'm so happy to see we have our 3 residents in plastic surgery from Muhimbili Hospital. This is a brand new plastic surgery residency training program, which I think is going to be transformational in terms of access to plastic surgery care and quality of care here in Dar es Salaam and for the whole country. So congratulations to Dr. Mrema and the team at Muhimbili for putting this together. And it is our honor to support their residents in their training, and that will continue throughout the year as we continue to support them in their educational goals. We also have 3 of their general surgery residents from Muhimbili with us who are training and learning about plastic surgery general techniques that they will be able to use when they go out and work elsewhere in the country, perhaps in small towns or settings where, again, there would not be access to plastic surgery care. So we're focusing on training them, as well as the very excellent general surgery residents here at the Aga Khan Hospital. So in total, we have 9 residents who are with us and learning, and we are teaching every moment of the day to really help them become the very best surgeons, whether they be general surgeons or plastic surgeons, to be the best surgeon that they can be, again, to help the people of Tanzania to achieve optimal health and quality of life.